Taifa ya Kenya ina imani ya kutoa nishani za dhahabu na kuvunja rekodi zilizoko kwa sasa kwenye makala ya 24 ya michezo ya Olimpiki kwa wanariadha wenye ulemavu wa kusikia yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 1 hadi 15 mwezi Mei huko Brazil. Timu hiyo iliyokita kambi katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi ina motisha kabla ya safari yao ya kwenda Brazil juma lijalo.
Kikosi cha wanamichezo 136 kitakachowakilisha Kenya kwenye makala mwaka huu ya michezo Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu wa kusikia kuanzia tarehe 1 hadi 15 mwezi Mei kina imani ya kufanya vyema kwenye michezo hiyo kwa sababu ya hali ya afya ya wanamichezo hao.
We do have a comprehensive team that is taking care of the athlete. For us and for all sports, the athlete is the most important for us. We needed them to be in a safe space, in a place where they're settled, so that by the time they approach the games, they're thinking nothing more but the competition. It is my belief that there have been no hitches in the camp. When you talk to the athletes, you walk around and speak to them, they're happy.
Katibu mkuu wa chama cha wanariadha hao wenye ulemavu wa kusikia Bernard Banja amesema lengo kuu ni kufanya vyema kwenye michezo hiyo. Meneja wa timu ya riadha Lilian Adhiambo naye amesema lengo kuu nchini Brazil ni kuvunja rekodi za mita 10,000 kwa wanaume na mita 200 akina dada zinazoshikiliwa na Simon Cherono Kibai na Beryl Atieno Wamira mtawalia tangu mwaka 2013. Timu hiyo ya riadha pia itanuia kupunguza muda bora wa mbio za kuruka viunzi na kidimbwi cha maji uliowekwa na nahodha Lucas Wandia mwaka 2017. Kenya pia itakuwa ikitetea taji ya mbio za marathoni kwa wanaume, mbio za wanaume za mita 5,000 na mbio za mita 1500 kwa wanaume. Kikosi cha kwanza kitaondoka humu nchini na kuelekea nchini Brazil tarehe 21 mwezi huu, kisha cha pili kiondoke siku mbili baadaye. Timu ya badminton haitashiriki michezo hiyo kwa sababu ilikosa nafasi ya kufuzu kwa kutoshiriki mashindano ya dunia na yale ya bara Afrika ambayo yalizifuzisha timu kwa michezo hiyo nchini Brazil.